ILIANZA kama utani lakini imekuwa kweli sasa. Ni maneno ya mdau wa mchezo hapa Tanzania, ambapo anadai kwamba kwa mjibu wa mchambuzi mmoja wa soka hapa Tanzania, anadai kwamba ile namba 6 maarufu amekubali mkataba wa miaka 2 na Simba Sport Club. Feitoto ameiambia Azam kuwa hata saini mkataba mpya, tayari amefanya uamuzi wake. Kwa mjibu wa mchambuzi huyo, anadai kwamba anataka kuwa sehemu ya mradi wa Fadlu Davids na kucheza ligi ya mabingwa Afrika akiwa na wekundu wa Msimbazi. Lakini kwa mjibu wa Feisal, anadai kwamba ametoa masharti ambayo klabu hiyo inaweza kuyatimiza. Kwanza, masharti binafsi yamekubalika, lakini pili, mradi umevutia sana kwenda Simba. Lakini cha tatu, sasa ni juu ya Simba kufikiria makubaliano na Azam au Feisal atafute njia ya kuvunja mkataba wake yeye mwenyewe, ambapo inaelezwa kwamba klabu ya Simba namba 6 ambayo wanaizungumza mpaka sasa ni Feisal, ambaye Feisal inasemekana kwamba amekubali kuweza kutoa kunako klabu ya Simba na amesaini, lakini kwa kutoa masharti kidogo magumu, huku akidai kwamba amegoma kuweza kuongeza mkataba mwingine pale Azam kwa kudai kwamba yeye anahitaji kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika huku akiwa na klabu ya Simba. Feisal amekuwa na matamanio ya muda mrefu ya kucheza kunako klabu ya Simba, na hata kipindi kabla anatoka Zanzibar kwenda Singida basi ilitakiwa atue Simba, lakini baadaye Yanga wakaweza kupindua meza na kuweza kumchukua Feisal. Lakini safari Feisal anaonekana kuitaka kabisa kucheza klabu ya ndoto yake ambayo ni Simba Sport Club, na huku ikielezwa kwamba Feisal ameweza kukubali mradi wa Fadlu Davids ambao ni mradi wa kuweza kukuza lakini kuweza kuonesha uwezo wa wachezaji kwenye mashindano tofauti tofauti, huku Feisal akiwa hana historia ya kucheza klabu bingwa barani Afrika kwa kuwa mara zote amekuwa akiishia hatua za nyuma nyuma, huku ambazo yeye amekuwa akiishia, ila safari hii ameonekana kuweza kuvutiwa zaidi. Feisal ambaye aliweza kuingia kunako klabu ya Azam akiwa anatokea klabu ya Yanga, safari hii anaonekana kutaka tena kucheza klabu ya Simba.